Okay, karibu tena katika kipindi cha SoShoFitness hapa SoShoTV, ukiwa nami trainer wako mkubwa Hamidu. Leo nipo na ndugu yangu hapa Msafiri, kama kawaida traveler nipo naye hapa au Mido. Nitaelekeza namna gani ya kutibu matatizo ya mgongo. Kama una tatizo la mgongo, maumivu ya mgongo, namna gani ya kuondoa maumivu yale au kutibu kabisa. Kwa hiyo nitakuonesha namna gani ya kufanya kiufasaha. Unaweza ukafanya mwenyewe au ukafanyiwa na mtu ukiwa nyumbani, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo karibu tuonesha namna gani tunafanya mazoezi haya ya tiba kiufasaha kabisa. Karibu sana. Sasa tunaanza zoezi mojawapo la kutibu mgongo, sawa? Hii zoezi mojawapo linaitwa Cobra Pose. Cobra Pose kwa maana yake unanyosha mikono yako hivi kawaida. Hapa, weka mikono hapa hivi. Sawa. Unajinyanyua mbele hivi. Nyanyua kabisa, sawa? Chini, chini hapa. Yaani kidevu kiwe juu. Kidevu kiwe juu. Nyosha mikono, nyosha mikono. Sawa, nyosha mikono mpaka 30, sekunde 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rudi chini taratibu. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono mbele. Sasa tunachofanya sasa hivi utanyanyua miguu kunyuma, sawa eh? Utanyanyua miguu, bado ni zoezi la kutibu maumivu ya mgongo, sawa? Utanyanyua miguu yako kuanzia hapo, utanyanyua juu. Kuanzia hapa, no. Nyanyua straight. Kama hivi, sawa? Una hold hapo, unahesabu hadi 30 eh? Nyanyua kabisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Easy. Relax. Nice. Hapo tumefanya zoezi mojawapo la kutibu mgongo. Tumefanya cobra pose na tukafanya opposite yake. Sawa, tutanyanyua. Kwa hiyo ni punguza au kuondoa maumivu ya mgongo. Lakini vile vile kuna zoezi lingine, cat cow pose. Piga makunja, piga magoti. Cat cow pose unakaa hivi, position hii hapa. Kwa maana tunasema cat cow. Ng'ombe wanakaa hivi. Unajibinua hapa katikati unabonyea hivi. Sawa? Sawa? Na paka cat unavimbisha mgongo kama unatuna kama paka hivi. Sawa? Kwa hiyo ni cat cow pose, sawa? Nikwambia cat pose unavimba. Cow pose unajibinua kabisa hapa panakuwa sawa, unaingiza ndani kiuno hivi. Umeelewana? Okay, step tunaenda mara 5. Okay? Okay. Cat pose, vimbisha kabisa, vimba kabisa, vimba, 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 vimba. Pose. Rudi. Bonyea hapa, angalia juu, kidevu juu, kidevu juu, kidevu juu, kidevu, angalia juu. Cat pose. Vimba, vimba kabisa, minya tumbo, vimba, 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 vimba. Cow pose. Kidevu juu, kidevu kiangalia juu. Twende cat pose. Minya kabisa, minya, minya, vimba kabisa, vimba, vimba, vimba. Cow pose. Twende 4, cat pose. Vimba, vimba, vimba kabisa, vimba. Cow pose. Twende 5, cat pose. Vimba, vimba, vimba. Okay, twende cow pose. Nice. Okay. Relax. Relax. Hiyo tumefanya cat cow pose vile kwa ajili ya kutibu maumivu ya mgongo. Maumivu ya mgongo unaweza ukaiondoa kufanya zoezi hilo pia la cat cow pose. Lakini vile vile tuna zoezi lingine vile vile la kutibu mgongo. Nyosha miguu yako mbele, kaa kitako. Kaa kitako namna hii. Kaa kitako namna hii, sawa. Weka mguu wako hapa. Sawa. Mkono huu wa kushoto unavuta mguu na huu mkono wa nyuma na nyuma stretch, sawa? Nahesabu hadi 10 na badilisha upande mwingine. Okay, 1, 2, vuta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Upande mwingine. Vuta, safi. Let's go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tuende upande mwingine tena. Tuende upande mwingine tena. Let's go. Vuta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tuende upande mwingine, tumalizie upande mwingine. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Hili pia ni zoezi kwa ajili ya kutibu mgongo. Sawa, leo nitakuonyesha mazoezi machache tu ya kutibu mgongo. Next time utaona pia mengine. Lala. Sawa, hii pia ni zoezi ya kutibu mgongo pia. Analala hivi flat, sawa. Anachofanya, anachukua mguu wa kulia, anaulaza huku kushoto, alafu mkono huu unaurudisha kule. Sawa, tumeelewana eh? Kwa maana anakuwa namna hii. Tumeelewana? Sawa, tunakaa hapo kwa sekunde 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Badilisha upande. Anabadilisha upande kama hivi. Anapeka mguu huku, safi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Okay, naomba ulale tumbo. Nitakuonyesha mazoezi machache tu, ile zoezi ya mwisho na kuonesha, lakini mazoezi ya kutibu mgongo yapo ni mengi sana. Sema leo nitakuonyesha zoezi hili la mwisho na next time nitakuonyesha mazoezi mengine pia ya kutibu mgongo. Kwa mfano umekaa namna hii, kupata support ya mtu, anakushika hapa, weka mikono yako kawaida tu. Anakushika hapa, sawa, anakunyosha hapa. Vuta juu, sawa? Unapeleka kulia, unapeleka kushoto. Kulia, kushoto. Kulia, kushoto. Kulia, kushoto. Kulia, kushoto, unamwacha taratibu. Sawa. Ikiwezekana unanyosha nyosha kidogo kwa ajili ya kurelax hizo muscles. Sawa. Nyosha kidogo kurelax hizo muscles. Unakuja nyuma, unamshika miguu yake, unakuja unavuta miguu yake juu. Sawa. Una twist kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Unamwachia taratibu. Sawa. Of course, haya ni mazoezi ya kutibu maumivu ya mgongo. Haya tumefanya ni mazoezi tiba kwa ajili ya kutibu maumivu ya mgongo. Kama una maumivu ya muda mrefu au yamekuanza hivi karibuni, basi unaweza kufanya mazoezi haya ni kuonesha kwa ajili ya kuondoa tatizo au kupunguza. Lakini asilimia kubwa watu wanaondoa kabisa tatizo la maumivu ya mgongo kwa kufanya mazoezi haya. Kwa hiyo hakikisha unafanya kiufasaha kabisa. Unaweza ukafanya asubuhi, ukafanya jioni, kwa muda mfupi tu utaona matokeo. Kwa hiyo usiache kuyafanya mazoezi. Mbali na kuwa ni tiba, vile ni kinga. Hata kama una tatizo hilo, ukiwa unafanya mazoezi haya itakusaidia kuepukana na kupata matatizo ya mgongo. Kwa hiyo afanye kiufasaha, na vipindi vingine nitaonyesha mazoezi tofauti tofauti pia ya kutibu sehemu tofauti za mwili hapa hapa SoShoTV, na mimi trainer wako Mkubwa Hamidu. Karibu sana. Nice.